Unajua unakuwa free, unafanya huduma unavyotaka, yani unaweza ukasafiri, unaweza ukatoka nyumbani asubuhi, ukatoka ibadani ukapitilizia kwenye event, yani ukarudi umelala kwa sababu hauna majukumu.
Oh yes. Mm. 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 Ndio.
Lakini utofauti uliopo mkubwa ukiwa kwenye ndoa, maana yake pia unakuwa, kuna kukua kwa akili, kukua kwa kuwaza, kuna kukua hata kuongezeka kwa kumjua Mungu zaidi.
Mm. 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 Oh yes. Mm. Sawa sawa.
Unajua ukiwa huku unakuwepo kwa sababu haupati changamoto nyingi kubwa.
Mm. Mm.
Yaani kuna vitu haupitii, lakini ukiwa kwenye ndoa tayari wewe una majukumu, una mambo mengi, una familia, yani una watu ambao wanakutegemea wafike sehemu fulani.
Mm. Mm. Wow. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vinaongezeka hapo.
Sawa sawa. Oh yes.
Kwa hiyo huku unakuwa unafanya like not much serious, lakini ukija huku lazima akili itulie kwanza,
Mm. Mm. Ndio. Eh. Wow. Safi sana. Kwa hiyo akili
ujue ku manage side zote mbili. Kumbuka kule unakuwa ni moja wewe na lakini huku kuna huduma, kuna wewe, kuna watoto.
eh. Ndio. Mm, mm. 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 Mm.
Lazima akili ifanye kazi na hekima ya Mungu itawale.
Mm. Sawa sawa. Hapo hapo kwenye ndoa kuna ndoa nyingine zinavunjika sana za waimbaji. Sijajua kila mtu ana sababu zake za kifamilia. Binafsi wewe ndoa yako ina shine na inaendelea kuwa kubwa, nzuri na ya kipekee sana. Hebu tupe siri, mbona za wengine zinavunjika? Wewe unadumu tu.
Namshukuru Mungu kwa hilo kwanza.
Unamshukuru Mungu. Kwanza unasimama kama mama. Maana wengine mastaa hadi kwenye ndoa zao ni mastaa tu. Nataka kuleta uimbaji ndani.
Hakuna kitu ninachothamini kama kwanza naheshimu sana kuitwa mama.
Mm. Oh, wow. Nzuri.
Naheshimu, naona ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu amenipa.
Mm. Ndio.
Mungu ameniamini sana.
Mm. Okay.
Na huwa ninaona ni kama ni huduma.
Mm.
Kulea watoto au hasa mume ni mtu mzima ambaye tayari anajitambua, lakini ukishapata mume na watoto, maana yake Mungu anataka wale watoto wafike kwenye hatima.
Mm. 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 Oh yes.
Maana hiyo pia ni kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni upendeleo sana nimepewa.
Mm.
Ya, namshukuru Mungu. Kikubwa ni kujishusha na kumwacha Mungu atawale kwenye maisha.
Okay, sawa. Pendo, pale nyumbani unakuwa na zile shughuli kama mama unazifanya zote au zinafanywa na dada wa kazi?
Yeah. Mimi familia yangu nalea mwenyewe.
Okay. Unamaanisha nini hapo?
Watoto wangu nalea mwenyewe.
Ehe. Okay.
Yaani mimi ndo najua anaenda shule, napeleka shule mwenyewe, nawafuata mwenyewe, labda itokee nimechelewa kidogo na organize watoto wamekuja shule.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Mimi ndo mfuatiliaji, wamefanya homework, mimi ndo mama homework.
Mm.
Kwa hiyo nafanya everything.
We.
Dada yupo kwa sababu lazima tunahitaji watu wa kutusaidia wakati mwingine tunapotengwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yupo, lakini yeye ana deal na vitu vingine, lakini kuhusiana na mimi, mume wangu, vyote nafanya mwenyewe.
Okay. Mm, mm, mm. Mm. Wow, safi sana. Ichukueni wasaidie nyie enyi wanandoa. Imekaa vizuri sana na naamini pia vita ni kubwa. Ama mwenzetu upate vita.
Vita ipo, ila
Eh, eh.
mimi na nime focus.
Oh yes.
Naangalia kile kitu ambacho nakiona hapa natakiwa, naangalia kile ambacho natakiwa kukifanya.
Mm. Mm, mm, mm. Oh yes.
Kwa hiyo hata vita ikija inakuja, lakini sasa wanamkuta wanayempambania mwenyewe ndio kwanza.
Mm. Pendo, mimi najua kuna